Ufalme wa Mungu ni kipaumbele cha Masihi. Tutaangalia siku za usoni namna ambavyo manabii wa Agano la Kale walitabiri kwa habari za kuja Masihi, kwa habari za kuja mfalme huyu Yesu Kristo wa Nazareti na ufalme wake. Lakini ni vizuri kujua sisi wa Kristo kwamba ufalme wa Mungu ni nini. Nimeandika kwenye notes zangu, ufalme wa Mungu ni uwepo, presence, na nguvu, power za Yesu Kristo. Ufalme wa Mungu kwa muktadha wa Agano Jipya ni uwepo wa Yesu na nguvu zake. Uwepo wa Yesu na nguvu zake, na unaonekana na kufahamika pale Kristo anapotambuliwa, Kristo anapoheshimika. Wazungu wanasema where Christ is acknowledged, pale ambapo wanatambua kwamba huyu ni Kristo. Ufalme wa Mungu upo mahali ambapo Kristo anaonekana, lakini vile vile nguvu zake zinadhihirika, lakini vile vile anatambulika kama nani? Kama mfalme wa wafalme. Bwana asifiwe sana. Na sivyo tu, ufalme huu unatambulika mahali ambapo mafundisho ya Kristo ndiyo yanakuwa maadili na maagizo ya Kristo watu wanayatii. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ni paragrafu kubwa sana na imejaa vyote ambavyo nitakavyozungumza. Ufalme ni uwepo wa Yesu, na uwepo wa Yesu unakuwa acknowledged. Ngoja niwaambieni jambo moja, Wakristo wenzangu wa Kurasini. Ni wale tu wasiojua kwamba Kristo ni mfalme ndio wanatakiwa wakati wa kuabudu waambie inua mikono, maana hawajui wao kwamba huyu anayeabudiwa anastahili kuabudiwa. Ni wale wasiofahamu tu ndio utawaambia tusimame sasa twende tukamwabudu Mungu. Wanaomtambua, yani ukisema tu tunaenda sasa ni wakati wa kumwabudu, uhitaji kuambia simameni, uhitaji kuambia pigeni magoti, uhitaji kuambia inueni mikono, maana wanamjua Yesu ni mfalme wa wafalme. Bwana asifiwe. Kwa kawaida tu na tamaduni zetu na tulivyozoea, hapa ikitokea ghafla gari la mkuu wa mkoa mheshimiwa limepaki nje na wasaidizi wake wanakuja ndani, na mara maasha washapewa habari, jamani, mkuu wa mkoa yuko nje, ndio anakuja ibada. Kwa haraka haraka watajitahidi nijue kwamba kuna mkuu wa mkoa anakuja kwenye ibada, na kwa haraka haraka wala hatutasema jamani tusimame sasa aingie mkuu wa mkoa, tutasema hivyo? Hamna. Yaani hali ya kawaida tu, kwa heshima aliyo nayo ya kibinadamu na ya kijamhuri, tutajikuta wote tunampokea kwa heshima. Sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu tunamfahamu huyu ndio mkuu, amewekwa na jamhuri kuwa kiongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Inaweza kuwa hivyo kwa mheshimiwa mwingine yoyote. Kwa hiyo ni kuto kumjua Mungu wakati wa kumwabudu. Mtu unakuta amekaa ana biashara nyingine, labda anacheza na mtoto ama anacheza na calculator au na simu, anatafuta game. Ni mahali mtu huyo bado hajaingia kwenye ufalme, yaani yupo kwenye ibada lakini hana uhusiano na ufalme wa Mungu. Kwa sababu ufalme wa Mungu ni mahali ambapo watu wanamtambua kwamba huyu ni Kristo, ni Bwana. Haleluya, haleluya. Nilisema asubuhi, mchungaji awe ni mchungaji kiongozi, awe mchungaji wa kawaida, awe askofu, awe paroko, awe papa, awe mtume na nabii, awe sijui mwinjilisti wa kufufua wafu, hawezi kuwa na sifa kubwa kuliko Yesu katika ufalme wa Mungu. Hawezi kuwa maarufu kuliko Yesu katika ufalme wa Mungu. Hapo mahali yawezekana ufalme wa Mungu haupo. Ufalme upo mahali ambapo Kristo ndio anatambuliwa, ndio anapewa heshima, ndio anainuliwa. Jamani, amina. Ogopa sana hizi dini za kisasa ambazo zinamuinua sana mhubiri kuliko Kristo. Jihadhari sana. Unaweza ukawa umeshaingia mahali ambapo sio penyewe. Yawezekana ni kweli ni kanisa linaonekana na msalaba unaonekana, lakini ufalme wa Mungu haupo mahali hapo. Maana mahali ambapo ufalme upo, Yesu anatukuzwa. Nilitoa mfano mzuri Petro na Yohana, muujiza wa kwanza kabisa, wakiwa washamba wa miujiza, hawajawahi kuiona. Muujiza wa kwanza unatokea, kiwete katika mlango mzuri wa hekalu anaambiwa hatuna fedha wala hatuna cha kukupa, tulicho nacho tutakupa, kwa jina la Yesu wa Nazareti, inuka na usimame. Kiwete anasimama, anaanza, Biblia inasema fundo za miguu zake zikatiwa nguvu, akaanza kurukaruka, anawafuata wakina Petro na Yohana, na watu wote wanawashangaa, wanasema wow, these are supermen, hawa jamaa sio wa kawaida. Petro anasema pale na Yohana, mbona imekuwaje mnatuangalia sisi? Yaani mnawaza ni sisi ndio tumefanya hili? Sio kwa nguvu zetu. Huyu ameponywa na Yesu Kristo yule aliyesulubishwa. Haleluya! Hapo mahala ndipo kuna ufalme wa Mungu. Yesu anakuwa acknowledged, anatambulika. Haleluya jamani, amina. Kwa hiyo kwa ujumla wa yale nataka kuyazungumza ni hivyo kwamba ufalme wa Mungu ni mahali ambapo mafundisho ya Yesu ndio maadili. Nilikaribishwa kanisa moja nisilitaje, la Pentecoste kufanya semina ya wanandoa siku tatu. Na siku ya kwanza, siku ya pili hatukuwa na muda wa kudiscuss, lakini siku ya tatu Jumamosi tukasema let's discuss. Kukatokea maswali ambayo sitaki kuyasema hapa kwa sababu hakuna wanandoa, lakini majibu yangu kwa ufupi nilisema msimamo wangu, hakuna utamaduni utakuwa mkubwa kuliko mafundisho ya neno la Mungu. Kama utamaduni wako ni mkubwa kuliko neno, umeshaondoka katika ufalme wa Mungu. Katika ufalme wa Mungu, Kristo ndiye mfalme. Na mfalme hauendi kujadiliana naye, tufanyeje? Mfalme anaamuru, watu wake wanatekeleza. Ndio maana nilisema ufalme wa Mungu hauna demokrasia. Utahangaika ukitaka demokrasia kwa Mungu. Mungu anachokiamuru ndicho watu wake wanapaswa kufanya nini? Kukifanya. Na kila anachokifanya, anachokisema mfalme, watu wake wanasema uishi milele mfalme. Yaani wewe una baya, una kosa, una makando kando, wewe ni mfalme, ishi milele. Kwa hiyo mfalme ni Kristo. Simuongelei pastor, simuongelei bishop, namuongelea mmiliki wa kanisa, Bwana wetu Yesu Kristo, aliyelinunua kanisa msalabani. Sisi tu watu wake, kondoo wa malisho wake, watu wa ufalme wake. Yeye ni Bwana, tunamtambua hivyo. Mafundisho yake, pointi yangu ilikuwa lazima yawe kipaumbele, yawe kipaumbele. Neno la Yesu, hilo agizo, hata kama litataka kusimamishwa kwa kitu kingine, mtu anayemfuata Kristo yuko tayari, yuko tayari. Ndio utapata maneno hayo wakina Petro waliyaelewa walipoambiwa kwamba nyamazeni, ili neno msiendelee kulitaja. Wao walishashika amri walioagizwa na Bwana wao, mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu hii. Kwa hiyo wanaambiwa msiwe mashahidi, wanasema hiyo mtaamua nyinyi, tuwatii nyinyi au tumtii nani? Tumtii Mungu. Yaani si hatuwezi kukataa kwamba hatuwezi kuwatii, ila muamue nyinyi, maana amri yenu inakinzana na mwenye mbingu na nchi. Tutamtii mfalme peke yake. Haleluya, haleluya. Watu wajasiri katika kumcha Mungu walikuwa tayari hata kutupwa katika moto. Wanasema Mungu wetu ametuagiza, hatupaswi kumwabudu Mungu mwingine. Kuna moto hapa. Mtu atakasema kuna issue ya moto. Sisi hatuna cha kusema juu ya hilo. Tunachokijua sisi, anayepaswa kuabudiwa Ni mfalme wa mbingu na nchi. Haleluya. Sasa ufalme wa Mungu ni nini hasa? Ufalme wa Mungu ni nini hasa? Ufalme wa Mungu ni nini hasa? What is the kingdom of God all about? Nilisema asubuhi unaweza ukawa na mambo mengi ukaorodhesha mengi sana. Lakini nimejifunza miaka hii kutengeneza point za kile Biblia inasema badala ya dhana ile ninayowaza mimi. Kwa hiyo nimeanza kutoka katika Biblia. Imesema ufalme wa Mungu haumo katika maneno, bali umo katika nguvu. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 tumeshasoma. Inasema ufalme haumo katika kula na kunywa. Kimsingi Apostle Paul alikuwa ana discuss masuala ya Torati ambayo ukiivunja utakufa, ukiishika utabarikiwa. Na Torati ilizungumza some part of masuala nini kiliwe, nini kinywewe. Mtume Paulo akijenga hoja kwa waaminio katika kusaidiana, anasema hata hivyo ufalme wa Mungu haumo katika kula na kunywa, bali ni haki, amani na nini? Furaha katika Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Tuangalie hayo mambo manne, alafu tutakuwa tumemaliza portion ya leo. Jambo la kwanza, ufalme wa Mungu unahusu nguvu, nguvu za Mungu. The power of God. Katika ile Wakorinto wa kwanza 4:20 inasema, for the kingdom of God is not in word but in power. Haumo, haumo, hatuongelei katika haumo, lakini umo katika nguvu. Hili neno nguvu, power of God, ni nguvu ya neno la Kiyunani linalotumika dunamis. Ama jina dunamis linatoka katika neno daime ya Kiyunani, ambalo maana yake ni uwezesho, ni kuwezeshwa, ni ability, lakini pia ni kutiwa uhodari, kutiwa ukakamavu, kupewa uimara. Yaani unaposema nguvu unaongelea strength, lakini unaongelea ability. Nguvu tu ya kuwa imara, lakini nguvu ya kuwezeshwa kuwa. Kwa mujibu wa neno la Kiyunani lilotumika, lina maana is divine power, given divine power. Si nguvu ya asili hii, neno hili linalotumika ni nguvu ile ambayo mtu amerithishwa ama amewekwa katika nguvu ambayo haikuwa nguvu yake. Kwa hiyo kwa maneno mengine, ufalme wa Mungu si maneno maneno. Si kwamba unajua imeandikwa ukiamini moyoni mwako ukakiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana utaokoka. Sio tu maneno, but there is power inayomfanya mtu kuokoka. That's the point. Yaani ufalme sio wa maneno maneno, lakini ufalme umo kwenye nguvu, kwa sababu madini yote duniani falsafa yake ni maneno tu, maneno mengi tu. Mara sijui ikawa hivi, sijui hivi. Madini yana maneno maneno mengi sana. Lakini ufalme wa Mungu sio plain word, ni maneno yenye nguvu. Jamani, Bwana asifiwe. Nilisema kwenye last session kwamba falme na tawala za kawaida zinatoa maneno na zinaweka oda kudhibiti ile amri. Bodaboda haziruhusiwi kuingia mjini. Kama ulikuwa una habari na bodaboda usisubutu kwenda mjini. Haziruhusiwi. Na si hawasemi maneno maneno, wameweka vyombo vya mamlaka vinavyozuia hilo zuio lisitekelezwe. Kwa hiyo they control. Lakini nilisema ufalme wa Mungu ni tofauti na wa dunia, kwa sababu wenyewe wanaposema usiibe, kuna nguvu inayokuja ndani ya mtu na kuondoa hali ya kuiba ndani yako. Kwa hiyo sio swala la kukatazwa huku una tamaa ya kuiba. No, sio hivyo. Na nimewafundisha vijana kwenye mafundisho yangu ya vijana mengi kwamba Ukristo Hatujizuii kuzini, yaani tuna tamaa ya kuzini, sasa tunajizuia. Huo bado sio Ukristo, huo ni upagani tu. Ile nguvu ya matamanio ya dhambi ndani ya Mkristo lazima iondoke, ndio nguvu tunayoiongelea. Ukiona unapambana na uovu, unasema nimeokoka, lakini uovu bado ndani yako, mtu wa kale anaishi. Kuna nguvu ya wokovu kutoka kwa Mungu, kutana nayo, iondoe hali hiyo. Amen. Ufalme wa Mungu si maneno, ni nguvu. Power to change life. Mimi ninayehubiri hapa ni matokeo ya mabadiliko yanayotokana na nguvu ya Mungu. Mimi sikuwa mtu mzuri wakati nakuwa, sikuwa muungwana, nisiseme uongo. Nilikuwa mtu kidogo hakubaliki kubaliki vizuri, tabia ambazo sio nzuri nilikuwa nazo za kutosha. Na nilikuwa najisifia, nilikuwa na t-shirt yangu moja niliiandika bad boys huku mgongoni. Kitembea wanakutana na bad boys. Yaani kaa makini, kuna vijana wabaya. Na unasikia vizuri. Hiyo wazazi hawakuweza kuibadilisha. Watu katikati hawakuweza kubadilisha. Baba hakuweza kubadilisha. Mpaka nilipokutana na mfalme wa wafalme, kwa nguvu ya neno lake, utu wa ndani unageuzwa, unakuwa mtu mzuri. Amen. Haleluya. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa yametokea. Mimi mwenyewe najishuhudia hapa, najiona nimebadilika. Nimebadilika sana. Ukorofi mimi sina hata ukorofi. Hata kama watu wasema jamaa yule mkorofi, hamna. Yaani hapa nimebadilika mno kwa taarifa yako. Nilikuwa mkorofi wa kutosha. Ndugu zangu wako hapa, ingekuwa niko peke yangu ningesema na wadanganya, mnaweza kuwauliza. Nilikuwa mkorofi mtaani, najulikana kwamba mimi ni mkorofi. Ila Yesu Bwana ana nguvu ya kubadilisha maisha. Amen. Mara nyingi nimeongea na mke wangu, yuko hapa. Mimi siigizi kuwa hivi ninavyoishi. Yaani ndivyo nilivyo. Kwa sababu siamini katika kumlinda mtu wewe kwa ukali wako kwamba ndo anaweza kuishi maisha matakatifu. Ever, never. Watu wanabadilishwa na nguvu za Mungu. Amen. Soma Biblia habari ya mtu mmoja anaitwa Sauli mkorofi. Watu wanamuogopa. Watu wanakimbia wakimwona anatokea hivi, jamaa wanaanza kukimbia. Alikutana na nguvu ya mabadiliko njiani Dameski, ikamwangazia maisha yake yakageuzwa. Wapendwa, tukitaka kubaki na ufalme wa Mungu, tusibaki watu wa kuwalinda watu na sheria. Tuite nguvu ya ufalme ije igeuze maisha ya watu waende sawa sawa inavyopaswa. Ufalme si maneno, ufalme ni nguvu. Life changing power. Jamani, amina. Huo ndio ufalme wa Mungu. Huo ndio ufalme wa Mungu tunaouongelea. Unaposema ufalme wa Mungu unaongelea nguvu za Mungu zinazotawala mahali. Ndio maana kuna mahali tutasoma huko mbeleni, Yesu anasema ukiona wagonjwa wanaponya, vipofu wanaona, jueni ufalme uko hapo. Kwa sababu it's a sign kwamba ufalme umeshuka mahali hapo, una operate. Hallelujah. Take note, si tu miujiza, lakini ni miujiza inayomglorify Yesu. Ndiko nilikoanzia, mahali ambapo Yesu anakuwa acknowledged, anakuwa glorified. Maana tuko katika siku ambazo Mathayo alitabiri kwenye Mathayo kwamba siku za mwisho watatokea manabii watafanya miujiza mingi sana. Kwa hiyo issue si miujiza tu, lakini miujiza hiyo inamtukuza Mungu. Mahali ambapo watu wakiponywa wanasema Yesu ni Bwana, Yesu tukuzwe, na wokovu unatangazwa kwa nguvu zote. Tunapozungumza habari za ufalme wa Mungu, si katika maneno. Ufalme umo katika nguvu, not in words. Katika tafsiri nyingine nasema in mere words, maneno matupu. Upo katika nguvu. Na Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia huyo Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu. Huu mstari una uhusiano gani na ufalme? Una uhusiano kwa sababu swali la msingi lilikuwa Ni muda huu sasa unaenda kuwarudishia Waisraeli ufalme? Sema swala la nyakati haziwahusu nyinyi. Nyinyi kinachowahusu mtapokea nini? Nguvu akiisha kuajilia Roho Mtakatifu. Hii nguvu inayozungumzwa ni nguvu, wapendwa, ya kuishi maisha matakatifu. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu, maisha matakatifu si maigizo. Maisha matakatifu sio kuwa muumini wa kanisa. It needs power. Inahitajika nguvu kusema hapana kwa dhambi. Inahitajika nguvu kusema hapana kwa shetani. Niliwaambia elimu ya sayansi hata philosophy wanasema, na nadhani hata Biblia inaonyesha hiyo, kwamba kile tunachokiona kinatokea katika ulimwengu huu wa mwili hakipo tu hapa, kinakuwa driven in spiritual world. Wanasayansi hawasemi spiritual world, wanasema kuna nguvu behind. There is a force behind whatever the matter unaona kinatokea. Kwa hiyo watu kuwaona hawali ugali, wengine wanakufa kwa sababu ya mpira. Usifikiri kwamba wanakufa kwa sababu ya tu ngozi ya ng'ombe ile, hapana. Kuna nguvu behind. Yaani mpaka inakufanya wewe kula hauli, pressure iko juu siku hiyo. Hey, sijui itakuwaje, sijui utatoboa leo, utatoboa wewe umo mule, sijui itafanyaje. Yaani unapata pressure, ni maroho hayo ya kuzimu yamekushika mpendwa. Nikwambie kweli, kama hakuna mtu aliyekwambia, ni maroho. Ni maroho ya cosmos, yawe maroho ya dunia yamekushika. Huna amani, unakaa tumbo juu, tumbo, hata kucheza uchezi tena, hata hujawahi hata kucheza mpira wenyewe. Hata ungeambiwa upige danadana 5 huwezi. Wenzako wanaocheza wanakula chakula cha mchana, tena wanakula vizuri. Sema leo tuna game. Hawana pressure. Wewe una pressure. Kama sio maroho ni manini? Yaani hiyo pressure yako imetokea wapi? There is power behind. Wewe mtu umekaa kwenye kioo, kwenye skrini, unaangalia maigizo pale yaliyochezwa yakarekodiwa, wewe unaona kama ni uhalisia. Yaani umekaa pale mpaka masaa yanaendelea. Wewe unafikiri hiyo nguvu ni ya kawaida? Wewe kuna nguvu inakufanya hivyo. Don't take it kwamba ni normal. No, there are power behind. Kama vile tunavyosema, ukiona mtu kanisani anaomba, anakesha, mpaka anakesha, ni kawaida, unaweza kukesha. There is power. Soma Warumi 8 itakuonyesha. Anakuambia kuna nguvu ya dunia hii inayotawala na kuna nguvu inayotawala mtu aishi maisha ya haki. Wewe tumeshusha mpaka mstari mmoja kwa siku, lakini bado huwezi kusoma Bible. Bado una struggle. Sijui tukate sasa iwe aya mstari mmoja kwa siku, sijui na yenyewe itakuwaje. Lakini vyovyote itakavyokuwa, mpendwa, mtu asikudanganye. Ufalme wa Mungu ni unahusu nguvu. Amina. Maneno maneno tu, unajua sisi kwa sababu tuna mambo mengi, utakuwa na sababu nyingi. Lakini mpendwa, kwa taarifa yako, mambo ya Mungu yanataka nguvu ya Mungu. Kama umeishiwa, kubali umeishiwa, mwambie Mungu nitie nguvu. Refill me by the power. Kwa sababu ukweli hii nguvu inaisha. Unaweza kujiona ulivyokuwa miaka 10 ulipookoka, unaweza kujiona vile ulivyokuwa unaomba, vile ulivyokuwa unasoma neno la Mungu, vile ulivyokuwa una feel ukiingia kwenye ibada, na leo unasinzia tu muda wote tu, unasinzia sinzia tu. Ni nini hiyo? Nguvu imeisha. Ufalme unahusu nguvu. Unahusu nguvu. Na ni ajabu kwamba hii nguvu is not permanent given, kwamba ukipewa ndio imekaa hivyo. Lazima uendelee kucharge. Asante Mungu aliyevumbua simu, ametusaidia kuelewa kwamba lazima ufanye nini. Hata kama ukisema simu yangu inakaa sana, lakini unachaji tu, hata kama inakaa sana. Kuchaji lazima utachaji. Maana ya moja kwa moja bado hawajavumbua. Sijui kama pia watatengeneza, maana biashara itakuwa haipo. Lazima iwe ina charge. Charging system ikifa, muulize mke wangu nini kinatokea. Na usiombee Mkristo charging system ife. Mungu wangu.
Yaani hakuna tatizo baya la kiroho kama system charge ife. Utalaumu kila chaja. Kumbe tatizo liko kwako, umekata moto haupeleki. Utalaumu programu ni nyingi, maandiko ni mengi, shughuli ni nyingi, tuna mambo mengi. Power imekata charging system, brother. Utawalaumu wachungaji, wazee, viongozi wote, utawalaumu. Issue si yao, charging system imekufa. Hebu tuseme Mungu atusaidie, kwa sababu ni kweli hatuwezi kuishi maisha ya wokovu katika wingu hili. Yaani kuna siku moja niliuliza, hivi leo Yanga wanacheza? Mtu mmoja akashangaa, yaani akaniangalia kwa kushangaa sana. Wewe huyu wa wapi huyu? Yaani haelewi anaishi dunia gani huyu? Mimi mtu wa Mungu sina hata habari. Yaani naona watu wana huzuni, wamehuzunika. Mnahuzunika nini? Sasa huyu jamaa wa wapi huyu? No, ni wa hapa hapa, lakini ni wawakilishi wa ufalme ambao haupo katika dunia hii, uko kule mbinguni. Amina. Kwenda against the world unahitaji power. Si kitu kirahisi. Ndicho anachokisema ufalme si tu wa maneno maneno. Hey, Yesu sijui nini, tumeokoka. No, it's about power of God. Jamani, amina. Kwenye Warumi inaonyesha kwamba hii nguvu si nguvu ya kutufanya kuwa waoga. Warumi 8 mstari ule wa 16 ama 15. Warumi ile aya ya 8 mstari wa 15 unasema hivi. Warumi 8:15, neno la Mungu linasema, kwa kuwa hamkupokea tena nini? Roho wa utumwa ambaye, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Na ile phrase ya kwanza mimi imenifanya kutafakari sana. Inasema kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu. Unajua lile neno nimelitafakari asubuhi, nimehubiri, lakini bado nimekaa linanishika sana, kwamba utumwa wa dhambi normally unatengeneza fear. Yaani mtu ajiamini. Ukishakuwa mtumwa, ule utumwa unakufanya kuwa coward. Coward ni nini? Woga. Mtu ambaye kila kitu unashtuka, hata mende tu anakimbia, wewe unaogopa. Yaani unaogopa kila kitu. No, roho tuliompokea si roho wa uoga, ni roho anayetufanya sisi kuwa wana wa Mungu. Najua wengi hamuelewi, lakini utaelewa. Roho anapokuja anatutengeneza kuwa wana wa Mungu. Na wana wa Mungu unaweza kuelewa katika nchi yetu, mtoto wa rais. Hebu jaribu kupata picha, anakuwaje mtoto wa rais? Yeye sio rais wala sio amiri jeshi, lakini hebu akienda airport hivi unasemaje kama watu wa airport wanamjua? Hivi akienda sokoni hivi inakuwaje? Atakuwa anaogopa wale watu ambao wanalinda linda pale? Ataogopa walinzi? Ana ujasiri, anajua mimi ndio mzazi wangu anaongoza nchi hii, si ndio? Hawezi kuwa coward. Wapendwa, sisi kama wana wa Mungu tunapoongelea swala la nguvu, hatupaswi kuwa waoga. Waoga, unaogopa kila kitu, unaogopa kila imani.
Unaona mtu tuna matunguli yake amepaka unga, unaogopa. Unaogopa nini? Wewe ni mwana wa Mungu. What are you afraid of? Roho tuliyoipokea si roho ya hofu, kwa sababu ufalme unahusu nguvu. Nilisema katika tafsiri, sio nguvu ya kujipa, sio ya kubeba vyuma. It's inherited. Bali wale waliompokea amewapa uweza. Kiingereza, he has given them power. Wamepewa uwezeshwaji wa kufanyika wana wa Mungu. Jamani, amina. Ile Rumi 8 ukiisoma fungu lote utaona hiyo maana yake. Anasema Rumi 8 ni ile hali ya kumruhusu Roho Mtakatifu akuongoze katika nguvu. Maana wale wanaongozwa na Roho Mtakatifu ndio wana wa Mungu, na huyo Roho anatupa ujasiri. Jamani, amina. Kwa hiyo ufalme wa Mungu, jambo la kwanza unahusu nguvu. Jambo la pili, ufalme wa Mungu katika Warumi 14:17 anasema ufalme wa Mungu si kula na kunywa. Neno si kula na kunywa, bali ni, yani ufalme wa Mungu ni haki, ni amani, ni furaha katika Roho Mtakatifu. Nimechukua muda mwingi kuongelea nguvu kwa sababu the power ndiyo inayotengeneza haya matatu. Nimeanza kuongelea nguvu kwa sababu huyu nguvu nimesema ni Roho Mtakatifu. Na by the way, nitakapokuja kumwongelea Roho Mtakatifu katika ufalme, tunamuita is an agent and facilitator of the kingdom. Roho Mtakatifu ndiye wakala anayewawezesha waaminio kuwa watu wa ufalme. Sasa ndiye anatutia nguvu, lakini haishii nguvu. Huyu Roho Mtakatifu ndiye anayeleta haki ya Mungu katika maisha yetu. Ufalme wa Mungu ni haki, righteousness. Na nilikuwa naangalia hili neno righteousness katika lugha ya asili lina maana ya kuishi katika mahusiano sahihi ama mahusiano mazuri na Mungu na wanadamu. Tena tafsiri ile ya Kiebrania inaongeza na uumbaji. Na uumbaji. Unajua kuna watu wameshikilia sana hiyo imani ya uumbaji, wameenda nayo mbali, theology of nini sijui ya nature, kwamba unajua kuokoka hata kuua wanyama wengine hutakiwi kuua ovyo. Sasa huko mimi sijaenda sana. Mimi niko kwenye kuhusiana na watu na Mungu. Ndicho Yesu alichokisema. Love God, love people. Si ndio? Hilo ndio Mungu alisema, ambalo Yesu aliliagiza. Amri kuu ni hiyo. Now, the point is, tunaposema neno haki, nilisema asubuhi, haki ni tabia ya asili ya Mungu. Kwa hiyo tunapotengenezwa kuwa wana wa Mungu, wanasema like father like son. Yaani kama baba alivyo na ndivyo mtoto wake alivyo. Kwa hiyo hii haki ya kimungu tunaipata kutoka katika nguvu ile ambayo Mungu ametupa. Ni nguvu inayotutengeneza kuwa watu wa haki. Haki katika neno la Kigiriki dikaiosune lina maana pia ya kuishi katika utii wa Mungu, ama Kiswahili chenyewe ni kumcha Mungu. Unapoishi maisha ya kumcha Mungu ndio yanakutengeneza kuwa mtu wa haki. Unaitwa mtaua, unaweza ukaitwa mtakatifu kwa sababu unaishi maisha hayo ya kimungu. Nilikuwa naangalia Mtume Paulo akiongelea masuala ya haki, akaongeza theolojia yangu ya righteousness. Kabla sikuwa nimeona hivyo, lakini wakati nimechukua maombi ya Paulo kwa Wafilipi sura ile ya kwanza, labda tuiangalie alafu nikuonyeshe mambo ambayo nayaona pale. Wafilipi 1:9 mpaka 11, Mtume Paulo anaongelea haki kama tunda linalozalisha matunda mengine.
Wafilipi 1 aya ya 9. Wafilipi 1 aya ya 9. Neno la Mungu linasema kwenye Wafilipi 1, na hii ndiyo dua yangu. Tafsiri ya Kiingereza inasema and this I pray. Haya ni maombi yangu. Kiswahili kinasema hii ni dua yangu. Na hii ni dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote, tupate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa, bila kosa mpaka siku ya Kristo, hali mmejazwa matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo, kwa utukufu na sifa ya Mungu. Nilipokuwa nafanya study hii